Mtu mmoja ambaye hajafahamika jinsia yake na anakoishi amepatikana baada ya mwili wake kufukuliwa na jeshi la polisi ukiwa umeharibika vibaya. Tukio hilo limetokea siku ya Jumatano, Oktoba 12, 2022, eneo la kijiji cha Mbigiri, kata ya Paprimbo, wilayani Kiteto, mkoani Manyara, ambapo mwili huo ulionekana ukiwa umeharibika na mabaki yake kukusanywa na kuchukuliwa kwenye na kwenda kuhifadhiwa chumba cha maiti hospitali ya wilaya ya Kiteto. Mwenyekiti wa kijiji cha Mbigiri, Omari Gota, amethibitisha tukio hilo akisema yeye alipata taarifa hiyo kwa jeshi la polisi Kiteto waliofika kwake na kumtaka waende eneo la tukio ambako aliambiwa na wasamaria wema kuwa kuna mtu ameuawa kisha mwili wake kufukiwa chini. Asubuhi ya leo polisi walifika nyumbani kwangu na kunipa taarifa na kutaka twende eneo la tukio ambako kulikuwa na mtu aliyedaiwa kuuawa na kuzikwa chini. Tulifika eneo la tukio na kuanza kufukua na kukuta mwili huo ukiwa umeharibika vibaya na sio rahisi kutambua, amesema Gohara. Amesema baada ya hapo jeshi la polisi lilichukua mabaki ya mwili huo, ingawa sina lalamiko la mtu yeyote aliyetoa taarifa kama kuna ndugu yake amepotea hapa kijijini kwangu. Sasa hao polisi wataendelea na uchunguzi zaidi, alisema Goda, mwenyekiti wa kijiji cha Mbigiri. Kamanda wa polisi mkoani Manyara anafahamika kwa jina la Geroge Katabazi amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, huku akiomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi hilo kubaini waliofanya tukio hilo kama walivyotoa ushirikiano mwanzo kwa polisi waendelee. Nitoe wito wawape ushirikiano polisi ili waweze kuwabaini waliofanya tukio hili, alisema kamanda wa polisi mkoani Manyara. Tukitoka Manyara tunakwenda moja kwa moja katika mkoa wa Same. Wanakwambia watu saba wa familia moja akiwamo afisa uhamiaji wa uwanja wa ndege wa kitaifa wa Kilimanjaro Sylvester Chambo na wanaye wanne wamefariki dunia papo papo, huku wengine wanane wakijeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na gari jingine wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. RPC wa Kilimanjaro Simon Maingwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema imetokea eneo la Saweni wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Amesema gari lililokuwa na familia ya watu saba lenye usajili wa namba T 618 AWP aina ya Toyota Corolla lilikuwa likitokea mkoani Tanga kuelekea Moshi na kugongana uso kwa uso na gari T 515 DMV aina ya Volkswagen iliyokuwa ikitokea Moshi kwenda Dar es Salaam na kusababisha majeruhi wanane. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva gari ya T 618 AWP Toyota Corolla lilikuwa ikiendeshwa na afisa uhamiaji wa Kia kuhama upande wake wa kushoto wa barabara na kuelekea upande wa kulia wa barabara na kugongana uso kwa uso na gari ya DMV Volkswagen. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na habari hiyo moja kwa moja tunakwenda katika habari hii ya kushangaza na kusikitisha. Tunaambiwa mwanamke mmoja wa nchini Japani amebaki hoi akisaga meno baada na kulia baada ya kutapeliwa na mume wake mtarajiwa pesa ambazo zinafikia sawa na dola 300,000, 3,000, 30,000 zaidi ya milioni 60 za Kitanzania ambazo alimpa mume wake mtarajiwa huyo aliyemlaghai kuwa ni wanaanga na kumwahidi kumwoa pindi atakaporejea kutoka safari yake ya angani. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 65 alituma kiasi hicho cha fedha baada ya kuahidiwa ndoa na mwanaume huyo ambaye alimwambia kuwa ana safari ya kwenda mwezini na pindi atakaporejea atarudisha kiasi hicho cha pesa na kufunga naye ndoa. Wawili hao walifahamiana na kuanza.
Na kuanza mazungumzo kupitia mitandao ya Instagram mwezi Juni mwaka 2022, huku wasifu wa mwanaume huyo ukijazwa na picha za kuvutia alizopiga akiwa angani, jambo lililomhamasisha mwanamke huyo kuwa ni kweli mpenzi wake huyo ana mpya alikuwa akifanya kazi katika kituo cha kitaifa cha anga. Anakwambia uhusiano wao ulipitia mtandao wa Instagram ulizidi kuimarika hadi kupanga mikakati ya ndoa, ambapo kabla ya ndoa ndipo mwanaume akaomba mkwanja huo ili kugharamia safari yake ya roketi ya kwenda angani, hivyo atamtumia pesa hizo kwa awamu 5, lakini baadaye akagundua kaingizwa cha kike na hayupo huyo mwamba anga aliyekuwa anataka kumuoa. Tukiachana na habari hiyo, tunakwenda moja kwa moja kwa habari nyingine. Wanakuambia moto mwingine, zaidi ya ekari 100 za miti iliyofikia hatua ya kuvunwa inayomilikiwa na kituo cha watoto yatima cha Agape kilichopo Yombo, halmashauri ya wilaya ya Njombe, imeteketea kwa moto ambao chanzo chake bado hakijajulikana. Tukio hili linajiri siku moja tu baada ya miti zaidi ya 200,000 kuteketea pembezoni mwa bwawa la Mindu mkoani Morogoro. Wanakwambia baada ya kufika eneo la tukio la Lupembe Njombe na kushuhudia moto mkubwa ukiendelea kuwaka huku watu mbalimbali wakiendelea na jitihada za kuuzima, ambapo mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amesikitishwa na tukio hilo na kutoa wito kwa jamii kushirikiana na kumkamata yeyote atakayebainika juu ya tukio hiyo na kuchukuliwa hatua kali. Wito wangu kwa watu wa Njombe, hii tabia ya kuchoma miti haifai kwa kuwa watu wanapoteza fedha zao nyingi. Niombe tushirikiane kwa pamoja ili tuhakikishe hawa watu wanakamatwa na wanachukuliwa hatua kali. Tumeweka faini sisi halmashauri, mtu akichoma moto ni shilingi milioni 1, lakini tuangalie hata ukimpata, je, inaweza kulipa hii hasara inayopatikana hapa? Kwa sababu hapa ni mamilioni ya pesa. Sasa nitoe wito tushirikiane kuwakamata watu hawa. Hiyo ni taarifa kutoka kule katika ajali hiyo ya moto. Lakini tunaambiwa Scania imetaifishwa. Mahakama ya wilaya ya Iringa imetaifisha gari aina ya Scania yenye thamani ya shilingi milioni 120 inayodaiwa kuwa mali ya kampuni ya Map Group na kufanya kuwa mali ya serikali kutokana na gari hilo kutumika kwenye usafirishaji haramu wa binadamu. Mahakama hiyo pia imeamuru watu wawili, Hilali Shari pamoja na Vigros John, kifungo cha mwaka mmoja jela ama kulipa faini ya shilingi milioni 2 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kusaidia kusafirisha raia wa Ethiopia 78 kwa kutumia gari hilo aina ya Scania.